Salma, mimi nakupenda sana. Mimi naabudu kwa lolote lile ni sawa. Salma, mimi nakupenda. Salma. Salma, tambua mimi nakupenda sana. Salma, wewe ni kipenzi cha moyo wangu. Hali yoyote ile ambayo ukatupitia sana sana mimi naipitia sana.
Shemeji, mambo vipi?
Poa, vipi shemeji?
Safi, kwema?
Safi mzima.
Zima za siku.
Safi, poa.
Kwa poa.
Afya kabisa.
Namshukuru Mungu.
Mambo mengine.
Ndipo nashukuru Mungu.
Upo shemeji yangu?
Mbona huonekani?
Upo shemeji. Tupo mchakato tu hapa na pale. Pilika kama unavyojua maisha yetu.
Haya, vipi familia?
Sasa namshukuru Mungu shemeji, sijui kama wewe.
Kaka yako naye?
Masuala ya kaka bwana, tusio tunaongelea tukikutana mimi na wewe.
Sasa nisiongelee kwa sababu gani? Kwani si kaka yako yule?
Achana naye brother. Kwani brother wewe ushaachana naye kitambo? Namuuliza ulizia brother nini bwana?
Nimeachana naye kweli. Lakini yani kama namsalimia namtakia hali yake tu.
Brother nakuwa
Najua kama nimeachana naye.
unasikia? Mambo ya brother nakuwa naachana naye. Unajua kuna vingi ambavyo mimi sipendi nikikutana na wewe inanipa changamoto sana.
Changamoto gani shemeji?
Kwa upande wangu mimi naona yani ni furaha kwangu wewe kuachana na brother kwa sababu mimi mwenyewe tokea kitambo nilikuwa na imani ipo siku ukiachana na brother naweza nikapata nafasi kwako.
Kwa nini shemeji unasema hivyo?
Mpenzi wangu, sio kwamba sitaki kukwambia, ila nikikwambia utapitia maumivu kama ninayopitia mimi, na mimi sitaki kupitia hayo maumivu.
Naomba uongee na kaka yako. Maana kaka yako ana hasira sana na mimi kwa namna nilivyokutana naye. Naomba ujaribu kumuelewesha sana.
Sawa, na hakika nitalifanya hilo.
Sawa, ila naomba nikuhakikishia kwamba ule msimamo niliongea juu yako kwamba siwezi kufanya chochote na wewe mpaka nilete barua nyumbani kwenu. Mimi siwezi kuvunja uhusiano. Mimi bado nakupenda sana, japokuwa na hayo yote yametokea. Nakupenda sana sana.
Anakupenda pia kipenzi changu.
Asante. Uko unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwa Joy.
Kwa maana sawa basi. Sawa. Kwa mwangalifu.
Kesi siyo yangu, kesi siyo yangu, kesi siyo yangu, kesi.
Shemeji unamaanisha nini?
Sasa hapo shemeji, sielewi kitu gani?
Bado sijaelewa.
Awe mtu mzima bwana, jiongeze. Mimi nishasema kama hivyo, maana usielewe hapo kitu gani bwana? Yaani umri wote usielewe mimi namaanisha nini?
Haya sawa, mimi acha niende bombani. Tutaongea nyumbani.
Sasa shemeji, ukisema mimi acha niende bombani tutaongea, maana yake bado unaacha njia panda shemeji.
Kwa nini? Nimekwambia tutaongea nyumbani au kama vipi basi nipe siku mbili tutaongea.
Basi sawa. Na naomba unifikirie basi katika hilo shemeji.
Haya.
Na
Nakufikiria.
Ah, baby, vipi?
Poa.
Ah, I say, unajua nilikuwa nimekumisi sana.
Kweli baby.
Ah, yani unajua siku mbili siku tatu zikiisha bila kukuona, yani nahisi kupagawa, yani nahisi kuumwa homa kali sana.
Kweli.
I say, sema mimi mwenzio, yani na tatizo.
Tatizo gani?
Ah, tatizo nililonalo ilikuwa ni juzi kati natoka kazini, kufika nyumbani nakuta dadangu kabakwa.
Kabakwa na nani?
Hilo swali kulijibu kwangu itakuwa ni ngumu kwa sababu mpaka sasa hivi hii siku ya ngapi? Siku ya tatu, na mpaka sasa hivi sijajua aliyefanya ile jambo ni nani.
Ndio. Poleni sana.
Shemeji, Shemeji.
Niambie shemeji yangu.
Safi tu.
Kwema lakini.
Kwema.
Niambie shemeji.
Safi tu. Dada ameniagiza hivi, popote unapoona kaka na mjomba.
Ulimwengu wote yani wana roho mbaya sana, kwa sababu huwezi ukatoka nyumbani unadhamiria yani kumkuta nyumbani kwa mtu eti unaenda kumbaka, yani kumfanyia kitendo cha unyama sana. Yani kiukweli mimi naumia, lakini ni mipango ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo, basi ndio hivyo. Vipi lakini nyumbani hawajambo?
Nyumbani hawajambo kabisa.
Niambie.
Dada amesema hivi, kaka na mjomba popote atapokuona wenzako wanajua kwamba wewe ndio umefanya kile kitendo. Kwa hiyo popote atapokuona kaa nao mbali.
Okay, sawa. Kiukweli mimi nimefurahi kukuona, haswa navyoangalia sura yako nahisi kupagawa, alafu na hivyo vishavu nikiwa navishikashika inakuwa ni jambo kuvutia sana. Kwa hiyo mimi ni nataka nitoke, kama unavyojua, nataka kati ya mida ya saa ngapi nataka niingie kazini.
Oh, nataka uingie kazini.
Ya, kwa hiyo nafikiri tutazidi kuonana hapo, tutawasiliana.
Okay, sawa.
Kama utakuwa na tatizo lolote utanijulisha ili tuangalie jinsi ya kulitatua.
Haya, sawa. Poa, nikutakie kazi njema.
Asante kipenzi, unajua unanipa raha yani nitakapo, yani nawaza nitakapokuja kukuweka ndani Yani nitapata burudani kiasi gani, nitapata furaha kiasi gani.
Lakini shemeji, mimi naonewa, sijafanya hicho kitendo mimi.
Lakini shemeji, mimi najiuliza kama hujafanya sasa amefanya nani? Maana yeye ndo anakujaga pale nyumbani.
Shemeji yangu, na vingi vya kuongea ambavyo ninavyo nimevificha katika moyo wangu, ila siwezi kukwambia wewe kulingana na umri wako. Mkaponipa nafasi katika familia yenu nikaja nikaviongea hivi vitu, nahisi ukweli wote utadhihirika. Ila kwa umri wako naomba utambue ya kwamba kile kitendo mimi sijakifanya. Naomba uelewe hivyo.
Baby, kama nilivyokuambia mimi nilikuwa nataka niende kazini.
Be.
Kwa hiyo wewe si unaenda nyumbani?
Ndio.
Basi twende hivi, wewe si unaenda hivi, mimi naenda hivi. Basi twende.
Okay, twende.
I say. Eh?
Be.
Au nikubebe?
Okay, sawa.
Bwana, unajua napata raha mimi eh?
Eh, hapana, mimi mzito, huwezi kunibeba.
Au utaki? Ah, bwana.
Ndio.
Unajua wewe na unanipa raha. Yaani alafu unapokuwa unanikataza nisikubebe, naona kama unanikosea. Basi sawa, mimi acha niende.
Okay, poa baby, kazi njema.
Haya.
Haya, mimi naenda.
Mbona shoga yangu kinyonge hivyo? Sijakuzoea hivyo.
Mwenzako nina majanga hapa.
Majanga yepi tena shoga yangu?
Nikikwambia kilichonikuta utaamini na usinitangazie kwa watu. Mwenzako naona aibu.
Nisitangaze shoga yangu hata siku moja. Mimi si unanijua? Mimi ukiniambia kitu hapa umeweka. Yaani sitotangaza na hutosikia. Niambie shoga yangu, nini kimekukuta? Maana sijakuzoea hivyo.
Ukawa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huko.
Unaelekea hivi. Basi tunaweza tukaongozana wote, sababu mwenyewe naelekea huko huko.
Mwenzako mimi nilikuwa siku nimelala nyumbani ndani.
Pole sana. Angalia na chini mdogo, usiangalie tu neno mnajaa.
Wamenibaka.
Shoga yangu, wewe si mjanja mpaka unabakwa tena, ilikuwaje? Ilikuwaje kuwaje kwanza mpaka unabakwa?
Tu mimi si nilikuwa nimelala, mtu kaingia ndani, afu sasa cha ajabu mtu yenyewe mimi sijamuona hata sura yake. Yaani hapa mwenzako nimechanganyikiwa na mawazo, yaani hata sielewi.
Sasa itakuwaje bwanako akija kujua kama wewe umebakwa? Kweli mahusiano atakuwepo? Bana, hapo hata sijui cha kukushauri shoga yangu. Kwani mlango uliacha wazi?
Mlango sikuacha wazi kabisa, ila niliufunika tu. Ila sasa yule mtu yani kama kaotea, yani kama kajua mimi ratiba zangu huyo mtu.
Kwa hiyo nikaotea.
Kwa hiyo hapo cha kukusaidia shoga yangu mimi nitakusaidia nini? Wewe kama hapo unavyoona mimi cha kukusaidia nitakusaidia nini shoga yangu?
Yaani hapo unipe tu mbinu kwamba Jay akija kujua, yani ninakuwa namsaidiaje, yani unanisaidiaje, yani sasa nikwambie kwamba nimechanganyikiwa hiki kitu tangu hatari.
Shoga yangu usijali. Cha msingi hapo kubaki na siri yako. Mazali yeye ajui na mimi hutosikia kutangazia mtu.
Usiojua sasa. Kaka na mjomba washamfuata Jay sasa. Washamtishia.
Wamemtishia nini tena?
Yaani mimi hapa nilivyobakwa. Kaka si ndo alikuja nyumbani nikamwambia. Kwa hiyo moja kwa moja kaka kajua, kwa sababu Jay mimi ananitaka ni mtu wangu. Kajua Jay ndo kanifanyia hivi.
Amelichukuliaje huyu Jay?
Yaani Jay sijui kalichukulia je, alafu sasa wamemwambia popote utakapomuona ama zake ama zao.
Jamani.
Ila sasa hapo hapo tena nawaza sana kwa sababu Jay naye kaka alipomfuata Jay ikabidi anifuate aje kuniuliza kwani kimetokea nini, na mimi sikumficha Jay, mwenyewe unajua ninavyompenda. Kwa mimi nikamwambia ukweli wote Jay. Kwa hapa mimi sasa nahofia Jay asije akaniacha. Kwa hiyo nimekuja kukwambia kama mtu mzima, kama hata ukimuona Jay na wewe umueleweshe, mradi mahusiano yetu yazidi kudumu. Nakuomba lakini, maana wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi sina mwanaume mwingine zaidi ya Jay, nakuomba.
Najua shoga yangu, kuhusu hilo niachie mimi, najua utakutana naye shemeji.
Basi sawa, mimi naomba nirudi zangu nyumbani, maana kaka yenyewe sasa hivi hataki hata nitembee.
Ndio, kwa sababu kwa swala hilo lililotokea lazima atakuwa na wasiwasi muda wote, hilo neno ni zito.
Basi
Haya, shoga yangu, karibu. Pole na aliyokukuta. Karibu tena. Mtihani.
Blaza, kwani kuna shida gani? Mimi nimefanya nini?
Tulia. Wewe si ndio bakaji au?
Bro, kwani mimi nina shida gani?
Umebaka. Yaani wewe unachezea watoto wa watu, sio?
Oh, bro, kwa nini unakubali mimi niondoke?
Tondo.
Bro, mimi nimebaka mimi.
Sikia. Huyu kabaka, umesikia mwanangu?
Mwanangu umebaka.
Au umeshirikiana wote?
Mwanangu mimi sijafanya kitu chochote wa blaza.
Blaza mimi
Mimi nasingiziwa mimi.
Tuondoke. Tuondoke, umesingiziwa wapi?
Mimi nasingiziwa bro kweli.
Kwa nini nimemwacha huyu nikauchukua wewe? Oya, sitaki mambo ya mengi hapa.
Oh,